Kwa sasa tulipo, muda mwingine huwa inapima ubora wa ligi. Unaelewa? Yaani kwa jana kilichofanyika. Japo naona mawazo ya watu wengine na maoni, mfano nyota mmoja aitwa nani huyo? Of course ni msikilizaji Joas Wiggs kutoka Rujia anasema bwana kocha inawezekana akatumia hisia sana, bado hajafikia level hiyo ya ubora. Lakini kwa kesi zinazoendelea saizi, leo Kenya ameshinda, saizi Morocco naona anafunga goli la pili hapa. Tanzania jana tumeshinda idadi ya magoli mawili na mechi nyingine ambazo zitakazofuata zinatoa picha kamili ubora wa ligi zetu. Kongo naye ikapoteza mechi leo. Faisal jana anasema kwamba tuna safari ndefu ya kuipambania ligi yetu ya namba 1 Afrika. Tuna safari ndefu ya kuipambania ligi yetu ya namba 1 Afrika. Kwa kile kilichoonekana jana kinatoa kwamba hata ligi yetu ni bora kiasi gani.
Yes, ndo
Na tunaweza tukapambana na majanti wengine ambao maybe watafuzu kwenye makundi yao kuelekea kwenye hatua mtoano.
Yes, inawezekana. Ndio maana kauli ya head coach ni kwamba hii ndio Taifa Stars bora, si ndio? Wao amesema hivyo, na pia na swali lako kijumuisha kwa huko. Cha kwanza asilimia kubwa wachezaji ambao ukitizama ambao tuko nao sasa hivi, jana tumeona performance yao, pia benchi la ufundi wamejitahidi. Ni wachezaji ambao tumewatengeneza wenyewe. Ni wachezaji ambao hata tukisema tunaenda kushiriki AFCON, tukisema tuongezee baadhi ya wachezaji wa nje utakuta ni watatu wanne. Kikosi kile kile utakuta wametoka Young Africans, Simba, uende kwa viungo katikati, safu ushambuliaji utakuta ni wachache sana, kuna utakuta labda Msuva, Samatta na wengine, si ndio? So kwa asilimia kubwa wachezaji wote ni ambao tumewatengeneza wenyewe. Na wachezaji pia ambao naweza nikasema nikaungana na head coach wewe nasema ni bora kwa sababu ni tuna kikosi kina wachezaji zaidi ya 6 au 7.
Kwa kikosi cha jana ni mchezaji mmoja tu. Pamoja na walioingia kutoka sabu.
Yes.
Ambaye anatoka nje ya Simba, Yanga na Azam.
Yes, na wachezaji ni bora.
Ambaye alikuwa goalkeeper, Si ndivyo?
Alikuwa na goalkeeper, yes.
Yule Suleiman.
So ukitoa goalkeeper
Yakubu. Kutoa wengine wote ni Simba, Yanga, Azam.
sasa hicho kikosi kiangalie. Alafu pia head coach utamuelewa pamoja na Faisal. Hicho kikosi kina wachezaji zaidi hata 6 wangapi 7. Tukijivunia msimu huu kama alizungumza Wakanda, miaka ya nyuma zakati tulikuwa na wachezaji bora, kikosi bora, lakini hichi kina manufaa zaidi kwa sababu tuna kikosi ambacho kina wachezaji kama 6 7. Cha kwanza wamecheza final, wana experience, kuna mashindano ya CAF, ukiangalia ukienda kwa Kapombe, ukienda kwa Shabalala, utakuta kina Mudathiri, Kagoma. So kuna experience moja unaipata. Na wote tumewazalisha wenyewe Ya shirikisho.
Kombe la shirikisho Afrika.
So ni kikosi ambacho kina bahati, tuna wachezaji ambao naweza kusema ni mastaa kwenye ligi yetu na pia kwa CAF wamefanya vizuri. So ninachokiona ni kwamba kuwa na mwendelezo ambao ni bora, na pia ukiangalia baadhi ya timu zingine, kwa upande maybe wa West kuna mashindano kuwaeka na kuweza kuperform vizuri inakuwa sio rahisi. Cha kwanza ligi zao zinakuwa zinawaangusha. Hawana ligi ambazo ni bora. Wanategemea tukuchukue hapa Brain au Wakanda tukupeleke wapi? Italy au France. So tuamini kwamba ligi yetu inaweza kuwa ni bora, ni ligi ambayo imezalisha wachezaji na hii ndio manufaa yake. So tukiwa na mwendelezo ambao ni bora zaidi, tunaweza tukafikia mbali. Lakini kwenye issue ya kusema kwamba tuna compare maybe kwa head coach kauli yake mimi naielewa. Huwezi kwa compare na waliopita, lakini tunaweza kusema kwa faida. Hii faida ipo sana.
Okay, leo kwenye kundi B ambalo Tanzania yupo kuna mechi ya Madagascar dhidi ya Mauritania. Saa 2 kamili mechi itakwenda kupigwa. Wakanda, najua hapa tutapata picha nzuri sana ya kujua wapinzani pia wa Taifa Stars. Maana mpaka hapa tushacheza na Burkina Faso, tushajua ubora na udhaifu wake. Waliosalia hapa ni Jamhuri ya Afrika ya Kati pamoja hivi wote Jamhuri ya Afrika ya Kati, Madagascar na Mauritania. Hao wote watatu. Kwa hiyo tukishajua tutajua namna gani tunaweza kufanya vizuri. Nirudi pale pale kwa kauli ya kocha, kundi la wachezaji lililopo walikuwa wanatoa comment, possibility ya kukusanya alama kila game. Plus hizi issue ambazo nimeona za serikali hapa, support yao milioni 60 hapa nimezisikia haraka haraka. Tunaweza tukatoboa hapa.
Kwangu mimi tangu awali nishasema mchezo pekee mgumu kwenye kundi letu ni dhidi ya Mauritania. Huo ndo mchezo pekee ambao ni mgumu kwenye kundi letu. Na ni mgumu kwa sababu tunaenda kukutana na watu ambao ligi yao pia inazalisha wachezaji wazuri. Yaani sasa hivi si ajabu ukaenda timu nyingi barani Afrika zina wachezaji kutoka Mauritania. Tena ni bidhaa ambazo zinanunuliwa moja kwa moja kwenye ligi ya Mauritania zinaenda kwenye hizo ligi nyingine. Morocco sasa hivi wana wachezaji wengi sana wanatoka Mauritania. Na hii ni project ambayo haina muda mrefu. Ni project ambayo ina almost miaka miwili tu iliyopita. Na matunda ya hii project tulianza kuyaona kwenye michuano ya AFCON 2024 iliyopigwa ni Ivory Coast. Waangalie Mauritania walifika knockout stages, sio bahati mbaya. Angalia hata timu yao ilivyokuwa.
98% ya wachezaji walioitwa kwenye kikosi wanatoka ligi ya ndani. Kwa hiyo wana ligi fulani ambayo ina uwezo wa kuzalisha wachezaji ambao wana competition ya juu. Kwa hiyo ni moja kati ya ligi ambayo ina uwezo wa kutengeneza wachezaji ambao unawaleta kwenye michuano ya CHAN, halafu unajivunia ninaenda CHAN na kikosi kizuri. Yani tofauti ya sisi ama tofauti ya Mauritania na Burkina Faso ni kwamba Burkina Faso wao tukija kwenye mjumuisho wa kikosi chao, kile ni kikosi ambacho ni batch mpya. Batch ya kwanza ya Burkina Faso huwa inaitwa mara nyingi wachezaji wengi wanaotoka nje ya taifa la Burkina Faso. 100% huwa wanatoka nje ya Burkina Faso. Mara chache sana utakuta ni nje ya Burkina Faso alafu ndani ya bara la Afrika. Tulikuwa tunaona zile exceptions za mtu kama Stefan, exceptions za mtu kama Mohamed Zogran, exceptions za mtu kama Yusuf Dayo. Hawa wanatoka ndani ya bara la Afrika. Lakini wengi kina Bertrand Traore, wengi kina Sangare, wote wanatoka nje ya bara la Afrika. Sasa Mauritania na sisi tunachofanana nacho ni kwamba tumekuja kwenye michuano hii ya CHAN, halafu kikosi kinachovaa jezi kwa ajili ya michuano ya CHAN ndio hicho hicho ambacho huwa tunacheza kila siku. Yani angalia kwa mfano Burkina Faso, mpaka kocha ni kocha msaidizi wa ile timu ya wakubwa, sio tena kocha mkuu.
Okay. Yeah.
Lakini tuangalie sisi, hiki ndio kikosi chetu cha kila siku. Yani hapa amekosekana Samatta, amekosekana Msuva, amekosekana Novatus.
Msuva.
Hiki ndio kikosi chetu ambacho kila siku ndio kinachezaga hiki hiki.
Ndio hichi hichi.
Kakosekana Samatta, Novatus na Msuva.
Novatus na Msuva. Msuva basi, nani mwingine akosekana?
Maana Manula tayari yupo.
Ya Emmanuel yupo benchi. Yani ndio aliyokosekana.
Na uwinga wa pembeni labda kama wanne tu tuseme basi.
Lakini
Nani unatega wapi yule?
Winga pembeni nani? Chazi Mombwa.
naye chazi sio kila siku.
Sio kila siku.
Yani wale wachezaji wetu bora ambao huwa tunawategemea waliokosekana ni watatu.
Kibu tusimweke.
Lakini Akibu mweke pembeni.
Mweke pembeni.
Hao waliopo CHAN ndio hao kila siku wanachezaga hao hao. Nenda Mauritania ndio hao hao. Kila siku wanachezaga hao hao.
Lakini kuna challenge moja alinipa hapa Imani. Kwamba squad ukiangalia asilimia kubwa zaidi kwa kauli ile ya Faisal kwamba tuna kazi kubwa ya kupambania ligi yetu kwa namba moja ya Afrika. Ukiangalia first 11 ina Yanga, Simba na Azam.
Azam na JKT mmoja.
JKT ndio huyo mmoja. Sabu zilizoingia baadaye Mwenda, no, Msindo na nani na Mwaikenda wote bado ni kundi lile lile.
Na fun fact
Linatoa picha kwamba bado ligi yetu, nani, timu yetu ya taifa inabidi iundwe. Yaani uti wa mgongo upo kwa watu watatu.
Na fun fact hapo kabla ya kuweka uchambuzi, tumeenda CHAN tatu. CHAN mbili ambazo tumeenda, magolkipa wote namba moja huwa wanatoka JKT.
Acha bwana.
Ya 2009 Shaban Dile, ya 2020 na hii 25 ni Yakub Suleiman.
Hii 2020
2020 pia kutoka Simba na Yanga by the way. 2020 tulikuwa tuna mix up ya Mgore I think na Juma Kaseja.
Daniel.
Na Juma Kaseja hakutoka Simba na Yanga.
Okay, yeah, of course.
So
Ile ndo Nchimbi anatupeleka kule chini ya Etienne Ndayiragije.
Nchimbi Etenda Iragije, kina Baraka Majogoro katikati ya uwanja, kina Hassan Nasser Machezo, kilikuwa kina Dimuliwa, kina Sospeter Bajana.
Okay.
Ya sasa umeuliza swali kuhusiana na kuthaminisha ligi. Afrika ilivyo, hiki ambacho Tanzania tuna experience ndio utamaduni wa bara zima la Afrika.
Kwamba zile team giants.
Yaani Afrika ni timu chache tu kwenye ligi ambazo zinafanya vizuri zikiwakilisha kundi kubwa la timu zilizopo kwenye ligi. Nenda Misri, wanaofanyaga vizuri ni hao hao, Zamalek, Ahly, Pyramids, kidogo kuna Future. Wengi ni wafata mkumbo.
Okay.
Ukitoka hapo nenda Morocco, Wydad, Ahly, FAR Rabat. Hao anaweza kaja RS Berkane. Berkane amekuwa bingwa kwa mara ya kwanza. Berkane ameweka historia jamani, msimu hajawahi kuwa bingwa huyu mtu. Msimu huu ndo anaweka historia ya kuwa bingwa.
Historia.
Meaning na yeye ndo ameanza kuingia kwenye midomo ya kuzungumzwa kama timu kubwa. Berkane kwa mara ya kwanza anaenda kushiriki michuano ya CAF Champions League. Ligi ya ukubwa ambao mnamfahamu Berkane, anaenda for the first time. Kwa hiyo unakuja kujikuta kwamba Morocco nao wana vitimu vyao kadhaa, vinne havizidi, yani viko vinne hapo.
Kwa hiyo squad ulioiangalia hapa
Ambazo ukija inawezekana kwenye diversity ya squad hapa ukiangalia unakuta FAR Rabat, Wydad Casablanca, wengine anaweza kama anatoka ndio hiyo mmoja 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 mmoja, lakini ukija kuangalia asilimia labda 60 ya timu inaundwa na zile timu kubwa.
mmoja mmoja.
Kwetu inawezekana hatuna timu nyingi kubwa. Kwetu timu kubwa ziko tatu.
Ukimtoa mtu kama labda Singida ambaye kwa asilimia kubwa kikosi cha Singida kinaundwa na wachezaji wa kigeni ambao hata wachezaji wazao ambao wapo kwenye kikosi bado hawajafikia kiwango cha kuitwa timu ya taifa, na wale wazawa kadhaa ambao tuliwapa uraia hawajakidhi vigezo pia vya kuitumikia timu yetu ya taifa. Unakuja kujikuta kwamba Simba na Yanga zitaendelea kuunda kikosi chetu cha kwanza. Kwa hiyo kwenye kuithaminisha ligi ni kwamba hawa Simba na Yanga tunaweza tukawatumia hawa hao kuifanya ligi yetu ikawa namba moja, kwa sababu mfano mzuri kabisa ni huu hapa. Leo sisi ni ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika.
Of course.
Na hapa tunatumia vigezo vya CAF. CAF wao ili uwe ligi ya 4 kwa ubora unatakiwa klabu zako zifanye vizuri kwenye michuano ya kimataifa.
Ya CAF. Okay.
Wanaofanya vizuri kimataifa ni Simba na Yanga.
Bas.
Kwa Simba na Yanga ndio wametuweka nafasi ya 4. Hatukuwa kwenye hizi rank hapo awali. Tulikuwa tunapanda taratibu, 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 taratibu. Tukatoka tukaingia top 10. Tulianza kuingia kwanza ile top 12 tukaanza kupeleka timu 4. Tukatoka top 12 tukaanza kupanda mara top 10. Mara sasa hivi tuko top 5. Ndio tunaendelea kukua, lakini wanaotufanya tukue ni Simba na Yanga. Hawa wawili tu ndio wanatupeleka huko juu. Azam hajaifika huko. Alikuwepo Namungo ambaye bahati mbaya alama za Namungo ndo zimeisha isha hivyo.
Imeshaisha.
Hazitohesabika tena zile. Namungo alikuwa anachangia alama 0.5. Hazitohesabika tena kwa sababu miaka mitano ya duration imeshapita.
Ishaisha.
Kwa maana msimu unaofuata ni Simba na Yanga. Kwa hiyo tunaweza tukawatumia hawa hawa Simba na Yanga kila siku kuifanya ligi yetu mpaka ikafika namba 1. Kama ambavyo kule Misri wenzetu wamewatumia kina Ahli, kina Zamalek, kina Pyramids. Hao hao wanafanya ligi inakuwa bora.
Wachache kwa chao huo huo.
Wachache tu, hao watu wachache. Kongo kuna kipindi yuko huko juu walikuwa wanatumika Mazembe, AS Vita, wawili tu.
Ni status ya Mazembe na AS
Akienda labda Lupopo anafika sehemu fulani anakwama.
kidogo.
Msimu ujao anakuja mwingine, lakini wawili ndio wanaoithaminisha ligi. So hata kwetu sisi tunaweza tukaishi na maisha hayo kwamba Simba na Yanga zikatumika kuithaminisha ligi yetu ikafika mpaka ligi namba 1.
Okay.
Halafu baada ya hapo sasa hawa wengine wakawa wanadiadjust kuanza kukaribia ubora wa Simba na Yanga. Yaani leo ukimwangalia kwa mfano Azam ili awe bingwa, yani hana option zaidi ya kuwa bora kuliko Simba na Yanga. Yani ni lazima Azam awe bora kuliko Simba na Yanga wote kwa wakati mmoja.
No option namba 1.
Kwa sababu anaweza akawa bora kuliko Simba, sio bora kuliko Yanga, Azam awe bingwa. Azam anaweza akawa bora kuliko Yanga, awe bora kuliko Simba, Azam awe bingwa. Kwa ili awe bingwa anatakiwa kuwa bora kuliko Simba na Yanga.
Hawezi kuona. Okay.
It means anaongeza ubora wa kikosi chake. Kuna watu kama Singida wanakuja. At least ili waanze kumkaribia huyo Azam, wanatakiwa kuanza nao kulifikia ile daraja la juu. Kwa hiyo Singida anajikuta anaanza kusajili wachezaji wengi wazuri msimu ujao, ana Khalid Aucho, una sijui una kina Clatous Chota Chama, una kina Henock Inonga kwenye timu yako, unaanza kulisogea ile daraja la hapo juu. Baada ya hapo kina JKT na wanasema hawa ili niwakaribie lazima na mimi niwe na wachezaji wa juu, na wao wanaunda vikosi vinakuja. Kwa hiyo unajikuta kwamba pioneers wawili lakini wanaofuata kwenye chain hawatofika kuwa kama Simba na Yanga, lakini wanaanza kukua bora taratibu. It means kuna siku unaita kikosi cha CHAN, ukiangalia JKT pana kipa, ukiangalia Fountain pana fullback, ukiangalia Singida pana kiungo, ukienda kuangalia Mbeya City unampata sijui ni mshambuliaji.
Sio Mbeya City, sio wapi. Okay.
Unakuja kujikuta una mseto wa wachezaji, hata kama wengine watatoa mchezaji mmoja mmoja, lakini unakuja kujikuta kwamba unaenda kwenye michuano ya CHAN una wachezaji ambao at least umeokota kwenye timu 8, timu 6 hivyo.
Okay.